Watu wote waliokuja kutusapoti na tumeweza kupata ushindi na sasa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa pili.
Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani na wapinzani wenu mnawazungumziaje? Kuna mchezo wa marudiano tarehe 27.
Naweza kusema kwamba timu yote iliyoingia nusu finali ni timu nzuri, na ukiangalia hata jinsi ya uchezaji wao ni timu nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kazi kubwa na iachia benchi la ufundi ambalo wanaandaa ni kitu gani ambacho kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Una uzoefu wa robo fainali nyingi zaidi. Hii ni nusu fainali yako ya kwanza ukiwa na klabu ya Simba. Pengine ugumu wa nusu fainali na stage nyingine zilizopita, tueleze.
Naweza kusema kwamba kila stage ina ugumu wake, na sisi kama Simba tumejiandaa kwa ajili ya hilo, na sasa tunasema kwamba mchezo huu tumeshaufunga, tumeuchukulia kama tumetoka hapa bila bila, tunaanza kwenda kuanza mchezo upya South Africa.
Kuna muda mlikuwa mnaimisa atmosphere ya Benjamin Mkapa?
Hapana, kila kitu kilikuwepo kwa sababu mashabiki wengi wameweza kujitokeza na wameweza kutupa support na tumeweza kupata ushindi.
Mlionekana kipindi nini hasa ya labda ndio ushindi ama kutokuriski zaidi na kuleta madhara?
Kuna tempa iloweza kushuka kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia. Nadhani benchi la ufundi limeona na litaenda kufanyia kazi.
Unaiona nafasi ya kufanya vizuri ugenini na kufuzu kwenye fainali?
Na ndio maana nimeweza kusema kipindi cha kwanza kwamba tunaweza kusema kwamba hii tumelifuta na tunaenda kuanza mchezo upya.
Shukrani.
Asante.